Arosto eti hela iko mfukoni, utu kaze tu sema unakaza, yani haiko hivyo, hamna mtu anayeweza. Eti mimi si nimepanga kupunguza dozi, afu na hela mfukoni, dozi haipunguzwi kwa staili hiyo. Itapungua dozi kipindi pale unapokuwa huna hela.
Huna hela.
Ile ikawa sasa vigumu sasa sisi kwa kupunguza ile dozi. Mpaka sasa tukawa tunatafuta mtu tuweke hela sehemu dukani tu au mbali na sisi. Tukitoka kukinda tutakachokipata tukaweke sehemu. Sio umesema vizuri, tukawa tumepata sister duki moja dukani tu pale. Tukawa sisi hela yetu mzee tunaweka dukani. Tukitoka kukinda, tukitoka kukanyaga, tunaweka dukani. Tunauza TV zetu pale mbili, tukapeleka hela yetu dukani. Tulipata kama 50,000, ile moja tukauza 20,000 na ile kule 30,000, 50 yote tukaitia dukani pale kwa. Yule mtoto akawa anashangaa, mbona wamepata hela? Wanafanya kazi gani hawa? Anashangaa. Tukaja ile mzee tukaenda kukanyaga mtoto mmoja siku hiyo wamejipindua, yupo yeye na demu wake, tumewakuta bichi wamekaa, wanaita mashauzi, mapenzi. Tia maji hapa kidogo.
Mhm.
Wanaita mapenzi. Si unajua zile wako zao bichi.
Mm. Mm.
Sisi tukaona hapa sasa sio muda wa mapenzi huu. Huu muda wa kazi.
Mm.
Tukabidi tuwababue wale watoto wale.
Mm.
Unajua zile yeye na demu wake mzee, ikabidi kwanza ile mwanangu atoke kwa huku na huku, hapo mnafanya nini hapa? Si unajua zile. Yaani ubabiloni wa kiivu, si unajua.
Mm.
Ngoja kidogo.
Haya, tunangoja kidogo. Kwa hiyo jamani, wadau mbalimbali mnaotufuatilia kwenye kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni kwenye YouTube na TikTok pia, msisahau pia kutufollow kwenye TikTok na kwenye YouTube. Msisahau kusubscribe channel yetu kama hujawahi kusubscribe, basi subscribe na pia choose na zile video zetu ambazo tunazozirusha ili upate kujionea watu ambao wengi tuliowahoji kuhusiana na maisha ya ughaibuni, maisha ambayo yanayopita kwenda South Africa, maisha ambayo kuingia kwenye madawa ya kulevya, maisha ambayo ni ya wizi, maisha ni mengi mengi ambayo wanapitia ndugu zetu ambao wanakwenda nje ya nchi, na tunatoa elimu kwa ajili ya ndugu zetu wapate kupata elimu ili wasiende kufanya vitu kama hivyo nje ya nchi ya Tanzania pia. Tuendelee.
Unaona sasa?
Mhm.
Basi.
Binti anashangaa.
Binti anashangaa mizigo tukia tunaenda kuileta pale. Oe, tumechanga pale hela pale imefika kama 100, si unajua zile.
Laki.
Laki imefika pale, si unajua zile. Tuko mtumbini na mwanangu, oe, hatujapata matatizo yoyote. Si unajua zile.
Mm.
Hatujapata matatizo yoyote, yani 100 mpaka imefika pale laki. Si unajua zile. Mtoto pale kwanza tukakanyaga, tukaenda hela tukaweka pale. Uvutaji wetu ukawa kawaida, tusema tukawa tuna dozi tu.
Yule jamaa yule ambaye yuko bichi pale, uposha jamaa yuko bichi yule.
Yuko bichi na demu wake pale.
Eh.
Sisi mwanangu sasa kamzungukia kwa huko. Oe, hapa mnafanya nini kwa sasa? Afu hiyo bichi yenyewe jioni jioni, muda kama ule pale wa jioni jioni, sasa unajua watu wengi wanakuwa wanatoka kwenye ufukwe kule wanakuja huku nchi kavu sasa, kwa hawaruhusu watu kuingia kwenye maji jioni.
Mm.
Sasa unamkuta mtoto kakaa akamkumbatia mchumba wake pembeni, afu ile mix kuchezea chezea mimbala, si unajua mitambo ile anachezea chezea.
Mm.
Sasa mimi nilipomuona vile tena mitambo ile nilivyoisaminisha tu nikaona hapa hapa tunaishi. Sasa ndo nikamfuata kaja upande wa pili huku, oya mwanangu, mimi namuuliza maswali mawili matatu, afu unakuwa ndio ukindaji wetu, si unajua hapa mnafanya nini muda kama huu? Sijui hivi na hivi na swali kibao. Yaani humpi
Muombe nafasi.
wewe humpi nafasi kiasi kwamba yule janki na mpaka kaona na hawa ndo ni kaka zake au ndugu zake. Yaani yale maswali yanafanana kabisa kama tuna udugu na yule mwanamke. Mpaka muda huu hapa mnafanya nini? Kibao. Si unajua mwanangu haya kaongeza tena mwingine mpaka kiasi kwamba mtu kule akipita anaona labda wale wana ugomvi wao tu mwingine. Si unajua au wanajuana. Ndio ugomvi tuliouanzisha pale, yani tulimuibia kwa staili hiyo. Yaani hata wewe Babu Seif ukiwa unasema kwanza kwa nini mpaka muda huu hapo unafanya nini? Yaani unaanza kujua basi wale watakuwa yule labda mke wake au kafumaniwa au kafumaniwa, ndio ugomvi unaanzishwa hivyo, unaijua kwa staili hiyo. Mwisho wa siku ukachukua ile simu kwa na tena marufuku tena hiyo mwanzo na mwisho kitasa, si unajua zile. Tuko mtu mbili mimi na mwanangu, yaani hatumpi nafasi yule hata kuongea. Kwani nyinyi sijui ni wakina nani wala kuuliza kibao tena kitasa, si unajua zile. Yaani roho mbaya tu ndio ilikuwa inahitajika pale. Mwisho wa siku unaacha wote pale wameshika hivi wamechota tena. Unatoka pale, unatoka unakuja huku, mzee unasimamisha gari, Kiatu. Au unampanga kama mwanao, unampanga kabisa mapema. Wewe utakaponiona mimi na kinda nikishasogea kwenye lami tu wewe unakuja pale, mimi nakalia chuma kibati. Kwa mtu mwingine afati tena huko. Afati moto. Kwa hiyo unajikuta muda mwingine sometimes tunakanyaga, tuna madereva wetu special. Wewe naenda kukanyaga leo pale. Ukiona mazingira hivi, nasogeza chuma. Naenda nakanyaga. Basi tumekinda vizuri mwanangu, simu zetu pale na nini, na simu ya yule demu na yule brasha wake, tukakinda fresh. Mwanangu katoka, mimi niko naye na mbweleweza, gari lilivyokuja pale, toa kaingia na mimi pale nikaenda nikadandia, huyo dogo tena kabaki, ah, vimba vimba. Kule sio vimba ndo mwizi mwizi, si unajua zile. Vimba vimba, ah, too late. Watu kujaajaa pale tena. Hiyo ya pili sasa tunaenda tena kwenda kukinda sasa kule kule mitaa ya bichi bichi kule tunaangalia, si unajua zile.
Mm.
Oya, tukawa tumewasoma watu wa masista du vizuri tu. Sasa wale masista du sio hawakuja wao peke yao wawili, wapo kama wenzio walikuja kama sita sijui wanne. Sisi sasa wale tulivyoona wawili tuliwajua ndio wale wale wawili tu, kumbe wengine wako kigroup kingine, yani wako wamekaa tofauti tofauti kifamilia, ni wanajuana.
Mm.
Sisi tukawa tumekanyaga pale vizuri tu, wale wawili pale tumewakinda vizuri tu.
Mm. Mm. Mm.
Wewe si ndio kutoka pale sister du anatuitia nini wimbo wa taifa. Masi vimba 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 vimba, sisi tulikuwa nao wao wameondoka na simu zetu, vimba vimba.
Mwizi mwizi.
Wewe tulikuwa Uche kazungukwa kashawe kwa mtukati sasa, na mimi nakuja na pia nimewekwa mtukati. Hiyo siku hiyo ilikuwa nuksi kwetu. Dereva taxi kila nikipiga simu, kila akitafuta chance ya kuja kutuchukua sisi pale anashindwa, si unajua zile.
Mm.
Hawezi yeye mwenyewe gari sio yake. Alafu tena mtu anaitwa mwizi aje tena na gari aje abebe mtu pale au aje pale, inakuwa uongo. Dereva taxi mwanangu kala kachimba katuacha hiyo. Oh.
Mlikindo balaa.
Oya, katuacha pale mwanangu, afu sasa mbaya zaidi tumekutwa na zile mali. Unajua zile.
Mm.
Yaani bora hata mwizi basi uwe hauna kile kidhibiti. Lakini kile vimba ile kuingia mfukoni, sizi hapa wewe.
Ushahidi.
Simu zao hizi hapa. Noma nakwambia mwanangu. Sema uzuri wa South Africa ni mpaka ifikia hatua wakuue sio kweli. Yaani wakishakubanjua banjua kidogo tu damdamu kidogo tu, basi wanakuacha. Hawa sio kama Bongo. Ndio mavumba hayo. Yaani sio kama Bongo. Ila kuna baadhi ya maeneo kama kule Jobegi, ukienda kule Marikana au ukienda kule Lower Cross Road, wewe huko mwizi mpaka anachomwa moto.
Mm. Mm.
Mwizi mpaka wanahakikisha anachomwa moto. Hizo sehemu ninazokutajia hizo. Kwa watu weusi huko, kwa wazuruzuru wana roho mbaya hakuna. Wana roho mbaya kufuru huko. Lakini mita mingine mingine huko baridi tu, watu wakigusa gusa kidogo tu.
Hatari.
Macheni bwana mzee, dada ushapata mali zako. Ile ikawa bahati mbaya kwetu mzee. Tumekanyagwa pale, kanyagwa vizuri sana mwanangu, kanyagwa vizuri sana. Tunarudi pale dukani kwenda kwa sister yetu pale kuchukua hela. Tuko tikatika.
Mm.
Dada yule ndo akaja kugundua kwamba hawa hawezi.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Yule dada ndo alipokuja kugundua kwamba hawa watu ni wezi, hawa wezi hawa.
Niwezi.
Maana tulikuja pale mwanangu, hii shati imechanika chanika, ni barabara tu. Unajua zile. Ndo alipokuja kugundua kwamba hawa wezi sio watu wazuri. Kesho yake dada, kaka zangu, mimi nataka kusafiri, nataka niende zangu nyumbani, mzigo wenu hapa. Anatugea hela yetu. Kaeni nayo hela yenu ya mzigo wenu hapa, mimi nasafiri naenda nyumbani. Kumbe ni nyumbani wao ni pale, yule ndo kashagundua hawezi. Sema na siku yote pale unaweza ukaja ugeni.
Mm.
Yeye ndo alivyofikiria hivyo. Kwa hiyo nashangaa ile siku ya pili yake nimekuja pale, sisi tumetoka pale tumeenda zetu pharmacy, tumechukua first aid, unajua spirit kidogo, dawa za maumivu maumivu kidogo, kujitibia tibia baadhi ya vidonda vidonda, si unajua zile.
Mm.
Basi tunarudi pale asubuhi tunapita zetu pale kumpa, ndo dada anatuita pale. Kaka sema nini bwana, mimi bwana nimepata safari naenda nyumbani bwana, mzigo wenu huu hapa. Oa ile 100 nzima aliyotugea tukawa tunatembea nayo mfukoni sasa. Tunalala nayo chakani, hatujui tuiweke wapi. Tunajua zile laki nzima. Tunalala nayo maskani. Muda mwingine tunatoka leo bwana tuchukue gesi bwana hata ya 100 tukapumzike bwana. Au ya 200. Kwa hiyo tunaenda kulalia godoro kila mmoja kuna room yake tumechukua gesi sometime.
Bana ile yani nikawa ndo tuko hivyo. Sasa mimi nikawa saa nyingine nafikiria nichukue guest ya nini sasa hivi yenyewe sina hata wachumba nini. Haina haja kuchukua guest hapo, tunalala maskani tu usiku sitainuka kwenda kukanyaga. Poa. Ikawa sasa pale mazingira tena ya kuchukua guest, yani labda siku hiyo nichoke sana, nione labda leo nataka nikapumzike.
Mm.
Ndio nachukua guest naenda nalala mpaka kuamkia kesho asubuhi napumzika yani hivyo. Kendi akanipigia simu siku hiyo. Akaniuliza, bwana wewe hivi bado tu? Mimi nikamwambia bado ninavuta, sema tu uvutaji wangu sasa hivi ni wa kawaida sana kutokana na sina kazi. Na nyinyi wenyewe, wewe mwenyewe mchumba wangu siutaki tena mimi niibe na nini mimi sasa hivi yani uvutaji wangu ni wa taabu sana. Akaniambia basi bai, mimi ngoja nimeongea na baba na nini, kuna hela atanipa, nikija mimi nitakupeleka kule kule nilipokuwa mimi. So sasa aliponiambia vile akawa kanishangaza kidogo. Nikamwambia mwanangu Uchi, sasa huyu ananiambia ashamuomba mzee wake hela na nini ile anipeleke soba. Sasa akinipeleka huko soba kweli itakuwaje kwa mwanangu? Baridi tu, mipango ya Mungu hiyo, akupeleka mwanangu no sweat. Kendi akawa sasa akampanga mzee anataka nipeleke mimi soba, mume wake nini, si unajua zile. Baridi ile no sweat. Kendi sasa nikawa namsikilizia yeye aje na mpunga huku, mimi nimwambia mimi naishi tu kimungu Mungu. Muda mwingine nakutumia basi 500 hapo, nenda Shoprite katoe. Hivyo. Yaani akawa nakutumia buku basi hapo au nakutumia jelo. Yeye anajua sisi huku tunaishi kwenye maisha ya kawaida tuna mwanangu, si unajua zile.
Mm.
Kumbe si wenyewe tuna vihela vyetu tunakinda, unajua. Sema ile kutoka tulipopata ile balaa la mwisho ile kwanza tukakausha kwenda road pale kwanza. Tukawa tunajitibia kidogo. Lakini mpaka tunapata ajali ile tuna laki yetu mzee. Unajua zile. Tukawa sio kinyonge, asubuhi tunaamka na makovu yetu, madonda yetu, lakini ile hatutubu. Japokuwa tunashinda zetu maskani lakini hatutubu. Huduma zetu zote tunazipata kama kawaida. Anapiga siku hiyo Angel ananiambia bwana da, mimi nimepewa nini scholarship naenda zangu Argentina. Nasema sasa hapa mtoto nampeleka Sao Paulo kule kwa mama, kama vipi nini? Kama wewe mwenyewe utakopo kama utakuja siku yote ukija upitilize moja kwa moja kule kwa dada Rio de Janeiro. Mimi mtoto huku naama nitakuwa nashindwa kwenda kumuona. Yaani pale alipokuwa anakaa pale Gwalu kule, umeona Santa Cruz kule, anahama anaenda nini anaenda mji mwingine.
Mm. Mm.